Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dudu Baya, umeongea mengi sana kuhusiana na Dulla Makabila, Haji Manara pamoja na Zaylissa. Pengine nataka hili uliweke wazi kwa namna unavyoona wewe. Yule mwanamke kuwa na Dulla Makabila au kuwa na Haji Manara, pengine ipi ilikuwa ni kapo nzuri, Zaylissa akiwa na Haji Manara au Zaylissa akiwa na Dulla Makabila?
Ndio maana nakwambia kwamba kama nilivyosema mwanzoni, 2021 22 sikuwa busy sana na mitandao, sikuwa busy sana na mambo ya mziki. Nilikuwa busy na afya yangu. So mahusiano ya Zaylissa na Dulla Makabila sijawahi kuyashuhudia wala kuyafuatilia. Nimekuja kuyajua nilivyokuwa da kwamba Zaylissa kamwa Dulla Makabila kachukuliwa na nani?
Haji Manara.
Manara. Kwa hiyo kati ya kutukanana kati ya Dulla na Haji Manara, ushanaelewa? Hapo ndo nikajua kwamba Zaylissa ni nani. Ushanaelewa? Lakini before akiwa Zaylissa na Dulla Makabila nilikuwa sijui. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kulinganisha kapo ya Haji Manara na Zaylissa na ya Dulla Makabila, sababu ya Dulla Makabila na Zaylissa sikuiona. Ila sasa hivi ninayoiona ni ya Haji Manara na Zaylissa.
Lakini vipi hiyo ya Haji Manara na Zaylissa wanaonekana vipi? Mpaka umekoa.
Nitafutia Zambia. Haji Manara ni mtu wa kujiswitch kama anavyomuita Bugatti. Ana mipango mingi sana. Umeona send off yake ilivyokuwa babu kubwa, sababu ana hiyo network.
Kidogo jasho.
Ushanielewa? Amebarikiwa, ana hiyo network. Na ndio maana hata wanawake wengi wanaweza wakakupendea wewe kwa sababu matukio yako ni makubwa. Ndio maana hata watu wengi wanasema Haji Manara hana dogo. Ushanielewa? Haji Manara anaweza akachukua mwanamke hata kutoka kijiji cha Mbilimbi kule akamleta hapa mjini. Siku mbili tu naye akawa star. Sababu matukio yake ni makubwa. Kwanza ametengeneza watu kwenye mpira. Kwa hiyo hata akifanya tukio, wacheza mpira watamchangia, viongozi wa mpira timu tofauti watamchangia, sababu ana marafiki engo hiyo. Kija kwenye Bongo Movie, Bongo Flava na marafiki. Ukija kwenye vyama vya siasa ana marafiki. Ukija kwenye serikali ana marafiki. Wafanyabiashara ana marafiki. Kwa hiyo hawezi kukosa mchango wa jambo lake. Sio, umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo tukio lake hata anavyosema anataka kufunga ndoa, ndoa yake itakuwa babu kubwa, sitashangaa kwa sababu michango atapata. Doubt yangu, je, Haji Manara ameshafunga ndoa karibu mara tatu na zote zikayeyuka. Je, Zaylissa haitayeyuka? Itakuwa mgando, watagandiana au itakuja kuyeyuka? Sitamani iwe hivyo. Natamani waishi wapate watoto fresh, sababu mimi ndoa naiheshimu, ni sakramenti kwa Mwenyezi Mungu, ni tendo takatifu, ni tendo lililoumbwa na Mwenyezi Mungu. Nendeni mkazaliane muongezeke, sio tendo la kuchezeana au mnataka mfunge ndoa ili mchangiwe. Na ndio maana mjini hapa kuna mwanamke anakwambia, Mbengo, mimi nimeshawachangia sana wenzangu TV, sijui godoro, sijui nini, tufunge ndoa na mimi nichangiwe. Kwa hiyo hiyo ndoa ni ndoa ya vitu vitu. Mkishachangiwa, baada ya hapo hivyo vitu mmevichoka na penzi limeyeyuka. Kwa hiyo tufunge ndoa kumuenzi Mwenyezi Mungu kwa hilo tendo kwamba ni ndoa takatifu. Sasa siwezi kumzungumzia Haji Manara na mchumbake kama kwamba siwezi kuwahukumu wala kuwajaji, sijui mioyo yao. Ya, ngoja tuone.
Lakini kapo unaioneje?
Oya Dulla atalivaiti. Dulla mdogo wangu sana, waga tunacheka sana kwa hiyo. Kapo ni nzuri. Shanaelewa. Na Dulla nimeshuhudia wanawake zake, naye Dulla kwenye mapenzi, naye mapenzi yake mengi ameshayeyuka kama mara mbili mimi nawajua.
Ishara ameshaachika kwa wanawake kama wawili kipindi cha nyuma hicho, wakawa wanatukanana nao wanawake, mmoja kama Mwarabu Mwarabu. Naona baada ya yule ndo akaja kuwa na Zailisa. Kwa hiyo Haji Manara na Dulla Makabila kwenye kuoa na kuachika wanafanana.
Wanafanana.
Huyu Haji Manara ndoa mara tatu zishayeyuka. Dulla naye kama mara mbili mara tatu zishayeyuka. Sasa Dulla bado ana hasira kwa sababu Dulla inavyoonekana alimpenda sana huyu mwanamke na hakutarajia kuachwa na ule mwanamke kuwa na Haji Manara. Kwa hiyo bado anaumia na ndio maana anatoa ngoma, na naamini hii ngoma Fly sio ngoma ya mwisho, ataachia makombola mengine tu. Sababu hata leo nimeingia kwenye Instagram nimeona sana yule njiwa yule. Shada yule njiwa niliona sana, kwa hiyo bado Dulla anashambulia. Yeah.
Sawa. Uliona ile video ya ile voice za Dulla Makabila akiwa analia anamlilia Zailisa, ulibahatika kuisikia?
Ya, nilisikia, ndio maana nikasema kwamba Dulla alimpenda yule mwanamke. Sio alijichanganya vipi. Lakini yule mwanamke yuko kwenye mahusiano na mastar kwa ajili ya kuwa star.
Sio upendo.
Mimi ya Bongo Movie najua babu. Vile kikutajia madogo waliolia kwenye mahusiano. Nakumbuka mdogo wangu Dogo Janja alivyolia kwa Jackie Uwoya. Anani Irene Uwoya. Aliteseka sana dogo. Nakumbuka Harmonize alishatuhadisia wasanii wote tumekaa kwenye costa la Wasafi Festival, akiwepo na bosi wake wa zamani Diamond, akatuhadisia namna alivyoteseka akiwa na Jackie Wolper. So umeshaelewa vizuri?
Nakupata.
Akatuhadisia pale, na bahati mbaya tu hakuwepo mjanja msanii wote ambaye angekuwa na rekodi hiyo story, kwa sababu alikuwa amesimama kwenye costa kama conductor pale mbele kwa driver. Kwa hiyo anatuhadisia wote, alafu costa imesimama. Akatuhadisia mahusiano yake yote na Jackie Wolper mpaka anakuja kuachana, alivyoteseka. Alikuwa anaenda kwa Jackie Wolper, Jackie Wolper afungui gate, maana ulikuwa unaenda kwa mwanamke, na hapo Harmonize ni star tayari yuko WCB. Unaenda kwa mwanamke akufunguli gate, unakaa nje. Ndio alichoona anatuhadisia sisi. Hata mkimuuliza babake Diamond. Ushanielewa vizuri. Na Diamond alimuonya, achana na Jackie Wolper, mimi nimekuwa naye nikashindwa, wewe dogo humwezi. Kwa hiyo na yeye akatuhadisia akasema, wakati Diamond ananiambia nisiwe na Jackie Wolper, nilimuona bwana anazingua, kwa sababu yeye ameachana naye ananionea mimi labda wivu. Kwa hiyo Diamond alichokifanya kumwambia dogo kila laheri, lakini kila laheri ndo akaja kuyaona hayo sasa, sababu unakuta Makonde toka amezaliwa kwao Tandahimba kule mpaka anakuja Kariakoo anakutana na Wasafi, alikuwa amezoea kuitwa jina la Rajabu. Sasa alivyokutana Jackie Wolper akaitwa Laji.
Akapagawa.
Ndio ikawa karibu mjini. Kwa hiyo hawa madogo mimi najua siri zao nyingi, na ndio maana nafungukaga ukweli. So naamini kabisa haya mahusiano ya Zailisa kama alivyoimba Dulla Makabila kwamba alikuwa anaombwa 800,000, manake hayuko kwenye mapenzi ya kweli.
Na hapo kwenye ndoa.
Yes, naona sasa hivi Zailisa alichokuwa na kitabu kila siku kwenye mitandao, kila siku kwenye vyombo vya habari, yuko na Bugatti, ndio hapo sasa ndio alichokuwa anakitaka. So umeshanielewa?
Na amekipata.
Na amekipata. Kwa hiyo tu mimi na
Tusubiri wakiachana.
tusubiri. Kuna mahusiano mengi nishasema, tutaona kama watafika ambaye na kweli alishayeyuka. Ushanielewa?
Kwa haya ya Haji Manara na Zailisa tuyape muda gani?
Siwezi kusema muda gani, lakini siwezi kuzungumzia mioyo yao. Unaweza ukasema wataachana wakadumu, lakini mimi bado nina wasiwasi kwamba kama ni mapenzi ya vitu vitu, mapenzi ya vitu vitu, mapenzi ya mitandao tandao, mapenzi yatadumu. Lakini kama wanapendana kwa dhati, mioyo yao imeshikana, watadumu. Yeah.
Tuwaombee kila la heri.
Tuombe kila la heri.
Mwenyezi Mungu awabariki, wafunge ndoa, wadumu, wazae watoto, Tanzania ongezeke. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Pamoja sana.